Kenye najuaga ilikulishaga huyo msee moto ni ile time alimpichiwa. Nakumbuka jamaa alikuwa anaimpichiwa hadi jamaa ana faint hadi kwa court.
Inaumaga. Si ndio inakuwaga hivyo. Hata unakumbuka Sonko akiimpeachiwa. Impeachment inakuanga deadly.
Yukuwaga deadly. Jamaa aligonjekaga lakini wapi?
Lakini wapi? Lakini walikuwa na reason kwa nini walimtoa huyo jamaa. So unajua sasa tumeanza kuona colors zake.
Lakini true, true.
Juu tumeona anakuja na hasira. Tumeona juzi amekuwa US. Ameenda pale kwa cave akaandika one term.
Jo.
Tumeona president amesema huyu jamaa akifika Kenya anafaa kuarrestiwa ni with immediate effect. Ule jamaa ule ni terrorism sahi. Ule jamaa ni terrorist.
Ah, kwa hivyo sasa sahi akirudi kwa nchi anabambwa.
Si unajua mtu anaweza toka hapa anafaa kushikwa with immediate effect.
Gachagua.
Na ma flying squad pale pana mgoja tu pale JKIA ifike tu hivi na amshike.
Ah, lakini wewe ni bazuu. Utasikia tu.
As leadership inachukua new shape. Mwana sai Babu Owino pia.
Babu Owino pia by the way amekam.
Sasa amekuwa advocate ya vijana, unapata ukishikwa na ngozi ngori za ufala ufala na kutoa.
Anaingilia bana.
So unaonaje hiyo maneno ama ni campaign?
Kwa hivyo jamaa anadai kuwa nini ni governor, si ndio?
Au ni governor?
Ah, ya. Babu Owino big up.
Babu Owino hadi tumeona Sonko.
Unajua alidosiwa bro.
Si tumeona hadi Sonko Swale ameshift.
Sonko manze ameingia pale hivyo sasa ana support nini Babu Owino mbaya.
Sasa yeye anasema Babu kutosha. Unajua sasa Babu anaingia, sasa amekuwa advocate ya vijana, sasa ukishikwa pale kuna hizi ngori za ujinga ujinga hizi.
Manze.
Anaenda anakutoa.
Jamaa kubamba na kaston kamoja tu.
Anakutoa. So unajua sasa hii imefika penye Babu Owino tumeweza kuona anaanza kufanya kazi. Hatuna tukimpatia kura 2027.
Yo, what's up? Ni aje, ni Kolo hapa hivi Creative Television bado imekuja kumaanisha bado tuko alive. Yeah, so kwa majina mimi naitwa Kolo, kwa wenye waja subscribe kwa channel, make sure umesubscribe ndio tukipost vitu mingi mnajua kuna something ina happen, si ndio? Yeah, so Pinches umekuaje man?
Yo, what's up fam? Ni kama kawaida ni your co-host hapa kama kawaida na Pinches asapa. Na it's another day, it's another episode of the television podcast, so keep it real.
True that.
Au sio?
Yeah man.
So kwa wale wenye subscribe hawaja like bado, make sure umehit your bell manze.
Yeah man.
Alafu it's a fine evening. Siku hizi naona jua imetokea tokea. Hii wiki imekuwa kuna baridi.
Wiki by the way ni kama tu month unajua inaisha.
Month ni inaisha saa hii.
Month inaisha, so inamaanisha zile baridi zimekuwa kuwapo nyuma ni kuisha zinaisha.
Saa hii kuisha inaisha. So kawe ni mpoa okay na mwizi nda kuelekea kuisha, wewe ita mtu wako truce.
Bana.
Unajua mwisho wa mwezi ndio watu hupendwa.
Alafu unajua sasa ino ile season unafai kuwa unabaiwa jezi na mama.
Kifanga. By the way, hata ligi inarudi.
Sijui kama umebaiwa jezi kweli?
Mi bado sijanunua jezi. Sasa sijui kama niko kwa relationship ama sio kwa relationship. Mambo yangu amefikiwa jezi.
Bana. Cheki mori wangu fulani manzi ameletewa jezi imetoka nini Sports House.
Naona the world is cooked.
Nadhani mbogi ilikuwa imejaje ngori hiyo masaa.
Hata mimi ningefurahi sana manzi yangu mapaki wachisho manzi yangu jo, wewe nikumbuke bana. Wewe mimi ni fan wa Arsenal na mimi ni fan wa Kenya na mimi ni fan wa Gor Mahia.
Yeah man.
Sasa jezi ni tatu, sasa ndiye amwanulia moja.
Na ujue this day hii ni tani yao. Hii ni tani yao, nafai kuwa narudisha mkono.
Hii ni yao, hii ni yao. Lazima urudishe mkono. Unajua, acha nikwambie kitu moja na mademu. Mademu unajua ashakununulia kitu. Yeye ujisikia.
Sana, sana. Ndio maana
Udenga kukumbushe.
nilikufanyia, nilikubaia, nilimbaia, sijui nini nini.
Nilikufanyia, nilimbaia, hii nza kuwa na jezi.
Ushaipata jamaa amekuwa na mdemu.
Si wako.
Ukikosana bana, zile vitu umekuwa ukibaiwa unajua zinaweza enda zote.
Zinazenge mitini, juu unajua yeye nako na hiyo power, unaona?
Jo.
Lakini unajua wewe mwanaume ushanunulia mse kitu. Ushanunulia mdem kitu huwezi raundia. Lakini bado kuna bwana raundia ndula anakuvua.
Huwezi round. Hai. Ami tunaweza raundia ni vitu kaa simu, ma electronics juu bado naweza uza nilipe kichele.
Kuna bura raundia mali zao, hata kama ni sling anaraundia sling yake, anamwambia ni aje wewe rudisha mali yangu wewe.
Yeah, so inakuwaje man?
So tulia tulia tu. Sasa wiki imekuwa na mambo mingi. Tumeona Gachagua pale.
Gachagua jo anakuja na ubaya jamaa.
Gachagua amekuja na ubaya mtu yangu.
Lakini huyo jamaa uko tu mchochezi, mimi vile mimi umuona tu yani. Nakumbuka go jamaa akiwaga kwa gava ya Ruto. Jamaa vile alikuwa anabondea watu, oh nini nini. Kuna masaa alikuwa anasema hadi nyi someni tu lakini mjue Kenya hakuna kazi.
Lakini ujue Kenya kuna kazi.
Hiyo unajua si qualities of a good leadership.
Lakini unajua tukiangalia historia ya Gachagua ni mtu amekuwa kwa siasa kwanza kitambo hadi enzi ya Moi. Na tumeona pia alikuwa ex-cop
Mi unajua jamaa nimemuonaga tu, yani hii time alikujaga kwa depa.
kwa deputy.
Mi si huyu jamaa sijamsikia.
Ni mataikun wa Kenya mjamaa.
Ah. Kwa hivyo ni jamaa pia ameshikashika chini.
Hao ndo amekuna ni mtu ameshikashika ground. Unajua watu wengine unajua wanafichaga hiyo spotlight.
Ah.
Si mtu wa media anaonekana kwa TV nini nini.
Oh.
Kwa hiyo tunachezanga tu chini ya maji. So mtakuja muona tu baadaye baadaye.
Oh.
Unaona? Kuna wengi kama wao. So unajua watu wananga pesa ndio wanahonga na mdomo mingi social media.
Uko na sauti sana.
Lakini ule wanachezanga chini ya maji tu jua kama mtu kama huyo afanya kazi kwa serikali, unaona?
Ah. Ah.
Lakini sasa tukiangalia political historia yake pia ni msanii kwa siasa for a very long time, unaona?
Kwa hivyo kuna maviti amekalia kalia.
Kuna mtu amekalia kalia, kuna cheo amepatiwa, unajua ndio upatiwe deputy president.
Ah.
Ikwangi collab tu hivi hivi.
True.
We ni deputy president. President unajua ni mbigi wako sasa.
Ah.
So unajua kama yuko wewe ndio unaact kama the president. Lakini tumeona akiwa Kenya tumeona vitu zilikuwa zina tu mzuri.
Vitu zimekuwaga smooth. But ukiangalia time ile before sasa impeachiwe. Huyo jamaa si alikuwa anapeleka gava mbio sana huyu msee.
Alikuwa anapeleka gava mbio. Unajua yeye tuseme yake ilikuwa ni ukabila, tribalism.
Jo kutenganisha watu mara hawa mara hawa, unaona?
Yake ilikuwa ni more of tribalism. Unajua alikuwa na major sana kwa Mount Kenya.
Yeah.
So unapata yeye unapata tour zake zote zilikuwa tu na major kwa Mount Kenya.
Mount Kenya.
Unajua opposition pia tumekuwa na opposition mingi. Tumekuwa na kina Rao pale opposition, lakini wajai enda hiyo design yenye huyu amekuja nayo.
Wajai kuwa hivyo vile huyu jamaa alikuja.
Hata kama ni opposition, so vitu zingine pia ucheza chini.
Wao cheza chini.
Unajua si wewe siri za bedroom uweze enda kutangaza kila pahali.
Lakini unajua mi kenye najuaga ilikulishaga huyu msee moto ni ile time alimpichiwa. Nakumbuka jamaa alikuwa anaimpichiwa hadi jamaa ana faint hadi kwa court.
Inaumaga. Si ndio inakuwaga hivyo. Hata unakumbuka Sonko akimpichiwa. Impeachment inakuanga deadly.
Kuwaga deadly. Jamaa aligonjekaga lakini wapi?
Lakini wapi? Lakini walikuwa na reason kwa nini walimtoa huyo jamaa. So unajua sasa tumeanza kuona colors zake.
Lakini true, true.
Juu tumeona anakuja na hasira. Tumeona juzi amekuwa US. Ameenda pale kwa cave akaandika one term.
Jo jamaa na I think ni kulipisha ile makali alikuwa nayo.
I think ni hasira tu. Alafu tumeona
Unaona hata after kuimpeachiwa alikuja akajenga chama yake bado ya kupiga gava vita.
kupiga gava vita. Na tumeona pia alienda akasema president alilipa VR.
Nimeona hiyo shughuli.
Mamita kadhaa ndio Kenya
Lakini hizo si vako.
washinde wabe kikombe.
Hizo si vako. Wewe kama ulishaachishiwa kazi, uliachishwa na sababu. Ufai kuona nini unakam tena kupiga gava vita.
Unajua shida yake ni kubonga, lakini ana fact, ana evidence ya kusema ati ana reason fit.
Ana reason.
Unaona pia hata nimeona president amesema huyu jamaa akifika Kenya anafaa kuarrestiwa ni with immediate effect. Ule jamaa ule ni terrorism sahi. Ule jamaa ni terrorist.
Ah, kwa hivyo sasa sahi akirudi kwa nchi anabambwa.
Si unajua mtu anaweza toka hapa anafaa kushikwa with immediate effect.
Gachagua.
Na ma flying squad pale kuna mgwe tu pale JKIA ifike tu hivi na mshike.
Lakini wewe ni bazuu. Utasikia tu. Anarudi lini?
Sasa narudi, nisikia narudi hii wiki tu bana, narudi hii wiki. Anakuja hii wiki.
Lakini wewe jamani bazuu, haiwezi kuwa tu hivyo rahisi kumshika tu.
Lakini anachoma, anachoma.
Lakini hivyo vile anakuja naye si fiti. Unajua sahii huyu jamaa time amekuwaga huko majuu, nchi imetulia.
Despite being opposition. Nchi tuko tumetulia.
Nchi imetulia design, yani mabiashara zina move, yani vitu tu zina move fiti.
Vitu sasa zina flow, unaona?
Hizo kelele za one term nini nini zimeisha. Yes, unajua kikam tena ataanza kuchochea gava.
Ndio sasa. So unaona nimeona maviongozi pale akina Oscar Sudi, wamesema huyu jamaa akirudi nayo ni noma manze. Tumekuwa at peace hizi mwezi kadhaa, amekuwa ameenda ameingia mitini. Sasa unajua kirudi atakuwa anakimbiza gava mbio si akateke. Sasa unajua kila kitu anapinga tu kuhusu gava.
Jo.
Alafu anabonga na ana fact. Unajua hizi vitu zilikuwa zikifanyika for a very long time. Na pia na walikuwa hapo kama deputy, unaona? So unajua hizi alikuwa deputy, mbona basi yako atuambie hizi stuff?
Jo.
Mbona kuja tuambie sahi, unaona?
Ni ile machungu jamaa.
Ni ile tu binafsi na tamaa ya uongozi pia, ama anafanya tu revenge, unaona? Hii ni Kenya yetu sisi wote. Unajua hata sasa hii asema sasa kuna tubamba hizo enzi, leo sema acha nitumie the word kutubamba. Akatujenga siku hizo enzi, lakini kitu pia kisemwa sana pia ibambi, huwa inabo.
Huwa inabu.
Juu isha happen, isha happen. Acha sasa kiongozi afanya kazi ya afanya mboka yake basi.
Afanye mboka yake jo.
Juu tumeona
Unajua sasa hii kuna kugana kumekuwa na good relationship between Nani president na mraia, si ndio?
Ina raia mayouth mwana pale
Watu wamekuwa fiti at least hata gava ndio nani. Ruto aliita watu juzi hapo hivyo wamekunywa chai State House.
State House, wamekula mbuzi hapa kwa patia manduthi.
Hebu niambie huyu jamaa ingekuwa ako kwa gava ingefanyika kitu kaa hiyo kweli?
Hizo vina vitu kama hiyo. Unajua ilisha happen, ngori ilishafanyika. Ni sasa si hii ngori ni yetu sisi wote.
Eh, eh,
Ni sisi ndio tucooperate na serikali yenye iko.
eh,
Tucooperate na nani, tucooperate na president na country iende mbele.
eh,
Hata tumeona juzi amekuwa hapo Homa Bay. Ni jana ama ni juzi amekuwa Homa Bay pale. Wale kuna Gladys Wanga walikuwa launch mambo zao kwa hivyo.
eh.
Tunaona through hizo mradi mingi, unaona mdomo pia saa nyingine pia saidii. Na pia mimi nafurahia vile saa Nyanza imechukua shape saa hii.
Na Nyanza sasa imechukua
Unajua saa hii si it's not all about kusema tu kututaka tu president for no reason. Sasa unaangalia maendeleo. Wewe nyinyi kama county mnataka maendeleo.
Mnatakaje?
So lazima mweke president karibu na nyinyi. Ndio sasa in case kama kuna mradi mnafaa ku launch, acha angile katika. Sasa nafurahi vile Nyanza sasa amechukua shape. Sasa Nyanza wanalia two term.
True.
Yeah.
Nimesikia.
Juu mtu anaangalia anaona through serikali ana benefit. Unajua kila mtu sana benefit kivyake sasa hii.
True.
Tumeona pale mamradi zinakam, mamboka zinakuja.
Eh, ma
So kuna tu leo wanataka kutu drag nyuma sa country.
Unajua kitu yote kiendeleaga lazima kukuage na wale wenye wanataka kukatiza hizo maprogress zinaendelea, unaona?
Kukatiza hizi ma ndio sasa.
So vitu kaa hizo naye lazima zikuage. Though mimi naye kenye naeza ambia Rezo hivyo hivyo, si ndio?
Maintain your spirit.
Hivyo hivyo, spirit.
Wacha mamradi zikuje mtaani. Mimi hata nafurahia kutembea mtaani pale, mjamaa anakuambia ni aje, hii ni project ya Ruto.
Ya Ruto.
So ameleta kazi mtaani pale, umeona watu wanafanya fanya shughuli. Vijana wamekuwa kwa busy, umeona wameletea watu ma studio nini, manduthi watu wamepatiwa patiwa despite watu tu kupiga tu fitina.
Manduthi nimeziona.
Unajua Kenya nani Kenyans tu.
Kenya ni Kenya. Unajua hata tuwezi sema ni Kenya peke yake. Unajua hizi nchi zote pia.
Binadamu ni binadamu tu.
Unajua binadamu mtu atosheki.
Atushikagi.
Mse akipata hii kesho anataka hii ingine. Akipata hii ingine kesho anataka. Sasa unajua haonaga limit.
Ona limit. Hata sasa nimeona juzi hii mradi ya Ruto alikuwa anapeana manduthi. Kuna jamaa anasema ati yeye
Jo jamaa, kuna jamaa anasema hapo ati yeye aliitwa tu kupiga picha na hakupewa nduthi.
tayari nakupiga. Na unapata ni shughuli ya uongo tu.
Si ndio?
Juu unajua wale watu wako wanapewa kitu kulingana venye nyinyi. For example, ulikuwa na ile jeshi ya makina Master Kayole.
Muko.
Walikuwa wamekaa chini kama members wakadecide, wakasema ni aje, wakaambia Nyamu, wakaambia Karen Nyamu, sio nataka kitu fulani, nataka kitu fulani.
Wakadecide ni nini wanadai.
Unajua wewe mmoja pale uko mtaani, wewe umenyamaza na shida zako, utaka kuambia watu venye unateseka ama venye unahangaika. So ukiona mradi zinakuja pale mtaani, ukiwachwa nyuma, unashindwa kwani mimi nilikuwa wapi?
Unasikia wivu.
Ni venye sasa pia ni kama pia ulikuwa na job pia. Juu kuniambia kama mradi ilikupita na maisha pia ulikuwa na kazi.
True.
Wale wenye walipata mradi ni watu wenye labda walikuwa idle sana. Mradi ikawafikia.
Ikawafikia.
So mjamaa alilia pale ati wao akupata alipiga picha na nduthi.
Hakupata nduthi nini.
Na hata nimeona watu wengi hata mtaani nimeona wako na nduthi. Hizo nduthi za president.
Na hapo hivyo bado nimeona watu walicheza ndogo bana. Kwani zile masoda kwani kuliendaje bana? Soda nimeona zimetupwa kila mahali. Kwani
So unajua watu walikula wakashiba. Si ni form?
oh, ni kushiba watu walishiba.
Ah, walikula walishiba. Unajua pale uko ile over excited.
Umeingia mahali hujaingia, umelishwa.
Umeona dream ikujalia. Sasa unajua sasa hata sasa for example sasa mtakuja tupate makamera zingine mpya hapa hivi. Hata kama ni Kiroma sitaacha kando.
Si ati nini.
Utakuwa ile over excited. So na sasa nafurahi vile country sasa imechukua shape. So far so good, tumeona watu wamekuja pamoja. Tumeona pia in terms of sports pia tumeona watu wamekuja pamoja sasa pia.
In terms of sports pia by the way watu wanajituma mbaya.
Sasa watu wanajituma sasa na mimi as a country mfurahianga kila siku ukiamka ama ukienda kulala na unaamka in peace, unatembea in peace, unalala in peace.
Watu wanajituma.
Unajua sa country hapo nyuma tulikuwa tunahangaika na mambo na amani.
Amani iko maandamano kila wiki bana.
Amani kukua, unapata kwanza hii wiki unapata wiki ya maandamano, sasa hii unapata jo huwezi enda job, unaona.
Oh, yeah.
As a country tuna lose vitu mingi sana.
True.
So mwenye tuko na mtu kama Gachagua kwa serikali, hata kama anapinga serikali lakini ameenda sana.
Anafaa kutumia style ingine, si uchochezi.
Si uchochezi, juu unapata most of his rallies akienda mahali unapata lazima vijana wakuja wavuruge. As in ni kama yeye anataka kutenganisha wasee, hata kuunganisha watu.
Jo.
Juu unajua pia ako na masupporters wake pia.
Hiyo si kitu fit.
So viongozi wanafaa kuacha ni ubinafsi na tamaa. Ubinafsi na tamaa mingi kwa serikali.
Si fit.
So mi na support serikali na gava.
Kenye Ruto anadu. Ruto manzee tu aendelee tu na shughuli jo.
So endelee na shughuli.
Ataikula, si ndio?
Ataiwai.
Taiwai. Kiendelee hivyo.
Unajua mradi zimeanza kuonekana, lakini sasa moja pia wengine wanasema ni through ni politics, labda ni campaign.
Basi sasa hiyo mi pande yangu mimi vile naweza ona ni campaign. Umeanza campaign mapema. Juu hata ukiangalia huku kwa mtaa ndio sasa ma MCA wameanza kuonekana, ma MP wameanza kuonekana.
Mapema.
Unaona?
Lakini simpie tu amalize basi shughuli basi.
Ni late bana, it's too late.
Hata si nakumbuka time ya our former president Uhuru Kenyatta tamia pili alifanya kazi.
Lakini sasa unaona jamani tamia hii sasa ni kama anamalizia malizia.
Sasa namaliza term moja. Kuna shot bana za pa shot kingine kamoja. Amalize malize ama unaonaje?
Ah, ni sawa. Ni sawa tu. Juu mi vile naona ameanza fiti. Ameanza fiti eh.
Ameanza fiti.
Though unajua Ruto amekuwa akifanya job chini ya maji.
Chini ya maji.
Sawa. Ruto amekuwa akifanya job chini ya maji design. Amekuwa akiwacha watu wabonge wafanye vitu wanataka, lakini anajipanga. Sasa unaona sasa hivi vitu wanakam nazo ni zile vitu by the way, hata ukiangalia vile umesema Nyanza imedevelop.
Sema develop kiangalia Homa Bay.
Na most ukiangaliaga place yenye maandamano hukuanga sana ni hii side ya Nyanza.
City za Nyanza.
Na huko ndo alishanyamazishaga kitambo, kumaanisha mambo iko fiti.
Mambo iko fiti.
Mambo iko fiti kabisa.
Mambo iko Shavan. Na pia hii side time pia viongozi wengine pia wawege tabia ya president. Ona juzi nimekuwa social media nimeona pale unajua Mudavadi. Mudavadi nimeona Milan na chopa tatu na ma V8 karibu tano ameenda ku launch tap. Yenyewe viongozi wanafaa kuwa serious bana.
Sasa hizi chopa tatu zilikuwa zimebebwa kina nani?
Si yeye ndio kumembeba.
Ni sawa tu. Unajua do ukiwa nayo man, hakuna kitu huwezi do.
Sasa hii time pia acha nikwambie. Afrika wanafaa kuwa serious.
Labda inaweza kuwa tu wale wengine walikuwa mabusta.
Afrika wanafaa kuwa serious, Afrika wanafaa kuwa serious. Usitoka hapa mahali acha nikwambie Kolo, unaenda pale, unaenda ku launch tap. Tap kitafungua na mfereji unaenda ku launch surely. Unajua watu wana launching vitu kama hospitali, children's home, vitu bigi bigi. Tap sasa hapo unaweza enda pale Bangu na ufunguo yako na launch tap unaita wasee ni aje ndio maji.
Ndio.
Lakini Kenya viongozi wanafaa kuwa serious. Lakini hata si yeye peke yake, tumeona maviongozi wengi unapata mtu anakuja na chopa karibu 4 ameenda kutengenezea mtu nyumba ya matope.
Jo. Ni do, si nikwambia do ukiwa nayo hakuna kitu unaweza shindwa kudu.
Lakini hiyo ni kutumia pesa vibaya bana.
Unapata hata hapo hivyo kuna mabusta, kuna wife, kuna mabeste nini nini, na kuna au maminista wengine wanataka kuona kenye unaenda kudu. Hawezi kuja na gari na ulikuja.
Lakini hizo project kama hizo zinafaa. Sasa hizo project kama hizo hata watu hawafai kuchukua. Na kwa hiyo masafa tap hiyo tap inaletwa mnamrudishia. Namshaniaje hii tap haiwezi manze. Ku launch tap umekuja na ma V8 tunakuja ku launch tap. Tap mti yangu. Ai kitu ni ile nayo hiyo mimi ile nayo video nikacheka tu. Watu walibongea mtaani. Imekuwa ni talk.
Lakini hiyo ni kawaida jamaa. Hiyo ni kawaida.
Hakuna zile project.
Unajua ukishaingia kwa gavana unashika do, kuna tu class lazima utakuwa.
Hakuna zile project nayo kuletea watu mtaani na uongo. Hiyo na sisi tutakuchukia tu bure tu.
Yeah, so ni sawa tu.
Yaani sawa tu wakiamua ni hivyo pia ni sawa, lakini sasa napenda venye nchi ina run hivi. So our former deputy ama Rigathi Gachagua, tupeleke tu na pesi yetu.
Atulie. Tulia kwanza.
Na kwa hatuwezi shit.
True.
There's nothing we can do. So kitu angefanya tu labda tu yeye atulie. Election nyingine kikaa akitaka hiyo kura tutampatia tu.
Unajua kitu inanibamba si kama mayouth, unajua tulishachaga kuchochwa.
Ya kuchocha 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 sasa.
Sasa hii youth man anafanya kitu anajua ni right. Yule jamaa hata akikama ati akuje na hizo uchochezi alikuwa nazo, ni yeye atazifanya peke yake.
Ndio sasa.
Sasa for example, hebu nikuulize, nikuambie, yani Ruto alikupenduthi ama kuna kitu yote ulitoka nao huko State House, alafu jamaa kuje kukuchocha hapo, utachant Ruto one time kweli?
Ndio sasa. Sisi chantuta one time.
Huwezi fanya kitu kaa hiyo. So kitu by the kitu huyu jamaa atakam nayo sioni kama itawaka. Hiyo akili yake bana, hiyo akili yake mbaya peleke huko mahali anatoka. Kenya sahi bana, we are at peace.
We are at peace bana, hataki
So fai kuona kuja kuleta tena mambo mingi hapa. Hapa juzi watu wamelose makazi zao tao juu hizi mambo za maandamano bana.
mingi sana juzi maandamano asa country tumekuwa tume lose vitu mob sana.
Bana.
Tumeona watu walikuwa na hasara, vitu mingi zili happen. So hatuwezi fanya kitu sahi.
Masupa zimechomwa, malooting zimefanyika. Yeah, so hizo vitu wanakuja nazo bana, apeleke huko.
Unajua inasemekanaga fahali wawili wakipigana nyasi ndo zinaumia.
Nyazi ndio huumia.
Unajua sasa sisi ndo nyasi tunaumia.
Si ndio tunaumia.
So if you can't fight them, join them.
True.
Ndio sasa.
Yeah man.
So kama huwezi toa rezo basi wewe mjoin, nyinyi mfanye mpige mboka, lakini sasa kuja kutuletea sijui nini ya mambo mingi hatutaki na mingi hatutaki.
Mjoin mpige mboka.
Umekuwa umeingia mitini pale, umekuwa missing in action.
Wakati tumekuwa at peace. Sasa tumesikia tunataka kurudi manze. Yapatia maviongozi wasiwasi tumbo joto.
Na ama huyu jamaa uletaga shida juu hajapewa pake.
Sasa mambo na kupa pake inamumaga tu ile design yenyewe.
Inaweza kuwa pake pia bado hajapewa.
Alishikwa.
Ushaonaga mtu ka Raila akishapewaga pake jamaa utulia.
Unajua sasa yeye hataki pake, yeye anataka revenge. Yeye anataka aonyeshe watu kitu yenye gava ilifanya kukunitoa, anataka kurekebi.
Oh.
Ndio onekane yeye alikuwa mzuri pande yake, unaona? Ni mtu kusafisha tu jina. Lakini pia mmoja tunasahau pia alikuwa kwa hiyo siasa, alikuwa kwa hiyo serikali na kutusaidia.
Yeah, alikuwa kwa hiyo siasa.
Na hata vile alikuwanga huko sangetuambia venye basi kulienda basi. Ama basi angekataa hiyo kiti, unajua pia angekataa. Sasa kwa na haki na right ya kukataa. Angesema hii kiti mistaki, mbona basi alikubali.
True.
Unaona pia. So ni revenge tu. Mi hata hizo allegations mingi anaweka, hata DCL alimwambia we kama uko na evidence, we kuja na evidence.
Kuja na evidence basi.
Peleke evidence. Umesema VR, Ruto alilipa VR ma milioni kadhaa. Kuja na evidence inaonyesha alilipa VR, unaona. Si kusema tu allegations. Unajua allegations zinakuanga deadly.
Ni noma manze.
Ni noma manze, inaweza
Unaweza hata huyu jamaa anafaa kuja ashikwe bana, awekwe ndani.
ashikwe, awekwe ndani kabisa. Aswa itoka. Lakini pia tunasahau ni ex military.
Kajamaa kako kwa ex mil.
Ni ex cop.
Ni mjinga.
Ni mjinga pia, so unajua pia gavana najua na deal na nani. Ula kikujua kujua na mtu hivi hivi na polisi wa traffic ama wakanjo ama wanja wetu wakamkunji. So ni mtu amejipanga pia yeye.
Oh. Yeah, so ni wacha ajikaze, lakini mimi najua kitu iko ni atashindwa.
Wacha ajikaze lakini. Sasa hii najua sasa hii leadership inachukua new shape. Mwana sasa Babu Owino pia.
Babu Owino pia by the way amekam.
Sasa amekuwa advocate ya vijana, unapata ukishikwa na ngozi ngori za ufala ufala na kutoa.
Anaingilia bana.
So unaonaje hiyo maneno ama ni campaign?
Na kwa hivyo jamaa anadai kuwa nini, ni governor, si ndio?
Au ni governor?
Ah, ya. Babu Owino big up.
Babu Owino hadi tumeona Sonko.
Unajua alidosiwa bro.
Si tumeona hadi Sonko Swale ameshift.
Nairobi for Nairobians.
Kenyans for Kenyans.
Si mmetudharau.
Mnatutumia vibaya.
Mmetudharau lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah tuna
Nairobi kuanzia kwa ofisi ya gavana kushuka chini mpaka kwa MCA mmetudharau.
jueni tuna reset hapo kila kitu.
Na sisi sasa mmetuonyesha mtutambui na tumeonyesha Nairobi nchi itaongozwa na mradi moja miaka nenda miaka rudi.
Hata hatuwezi kuwa Ikulu. Yakarudi.
Ati tangi na mapikipiki kitu moja.
Tangi na pikipiki na mashine ya kuosha gari.
Hiyo idea ya cherehani mimi ndo niliwapatia. Idea ya cherehani mimi ndo niliwapatia idea ya cherehani.
Na sisi wale vijana ambao tulireformiwa.
Tukwambia hizi cherehani tuko na vijana wengi sana wametoka magereza, wamerudi raia, wamereform, ndo tunasema maana ya ugunzi, yani mambo ya wizi z.
Yaani wasiibe zi.
At least wapate miradi, wafanye mambo zao za kuwasaidia, wakalie cherehani.
Kweli.
Sasa tunaelekea campaign. Wakishona shona ma overall hizi juu obvious mnapendaga magwanda.
Za kampeni lazima tutashona shona, tutacheza na charani tu.
Lazima watapata riziki yao wakishona shona. Lakini sasa nyinyi mmetuonyesha hamtutambui.
Hamtupendi, hamtutafai kuwa Ikulu ya rais.
Kwa hivyo sisi kama binadamu pia tuko na haki ya kukuwa na uchungu.
Na haki na uchungu.
Na juu hii siasa ni mambo na interest zetu nyinyi mmetudharau, hamjatuwekea mbele.
Mmetudharau.
Kwa hivyo sisi tume officially withdraw
Tumegeuka saa hii nao.
support yetu kwenyu hapa Nairobi County, tume withdraw support.
Tume withdraw support, tume withdraw ya Nairobi.
Rais William Ruto, sisi hatuna shida na wewe.
Sonko manze ameingia pale hivyo sasa ana support nini?
Hatuna shida.
Sasa yeye anasema Babu kutosha.
Babu Owino mbaya.
Unajua sasa Babu anaingia, sasa amekuwa advocate ya vijana sasa ukishikwa pale kuna hizi ngori za ujinga ujinga hizi.
Manze.
Anaenda anakutoa.
Jamaa kubamba na kaston kamoja tu.
Anakutoa. Unajua sasa hii imefika penye Babu Owino tumeweza kuona anaanza kufanya kazi. Na tunaona tukimpatia kura 2027. So Babu tosha. Mtu ma dimples naye uongo.
Babu manze big up manze. Youth for youth.
Ayu ya youth for youth. Babu kwa sababu tutapata sasa ule mwenye tumemweka pale, ule kazi yake ni kwenda mababy shower na madimples na kucheka watu kwa watu TikTok.
Youth for youth. Jo. Jo.
Unaona?
Hata usaidizi hakuna.
Hautusaidii.
Si tumepiga show fulani hapo hivyo mpaka tumemtag jamaa hajaitokea.
Tusaidii.
Jamaa Madimple manze.
Au jamaa madimples nawe wewe naipeleka tu huko.
Ni sawa tu masiku zinakam. Lakini mimi natambua Babu Owino walai.
Na kama tuna wewe tunakuhesabu. Mimi natambua Babu Owino. Mimi kama kuna mheshimiwa natambua.
Babu Owino. Babu Owino by the way nimeona mangori zake mingi zenye mangori zimekuja kwa mtaa lakini ukam. Na jai kama ti jamaa ati amekuja na magari bigi bigi, jamaa kamtu kama ametembea.
Mjamaa kwa kama simple sana.
Jamaa kwa msimpo so
Mjamaa anajua vijana anaumia, yani anajua ile uchungu ya mboys ama mother ama mtoi anaumia.
Young boys.
Unajua hiyo uongozi pia takangi ati sasa wewe kusha kwa kiongozi Unafanya tu mambo yako kiwewe.
Eh, jo, unafaa unarudi kwa street unasikia hao jamaa wanadai aje.
Unaona? Ndio kwa sisi tunasikiza vijana wanataka nini manze. Sisi hata kutuambia tu umeandika wasee county au no umeandika county. Na sasa je, mimi sijaandikwa county?
Mimi nasikiaje?
Na sasa mimi nasikiaje sasa?
Ama unanisaidiaje?
Na unanisaidia vipi?
Eh,
So tumeona Babu Owino pale amechukua new shape na big up Babu Owino manze.
big up.
Mimi siku zote ni babu, we mheshimiwa lazima tukupatie kiti.
True that.
Tunajua through Babu Owino atatengeneza hii Nairobi vizuri. Unajua Nairobi na business center.
Eh, hiyo nayo ni kweli. True.
Na mimi najua watu kwa busy Nairobi hakutakuwa na mambo mingi.
Hakutakuwa na mambo mingi fracas, unasikia kijana ameingia pale amechukua nini, hizo najua zitakuwa.
Mambo mingi zitakuwa. Wamechukua nini? Hizo zitakuwa zimeisha.
Unajua Babu Owino ni mtu amekuwaga akishape mahali, unaona? Sa nini anakuwaga mbunge wa Embakasi, si ndio?
Ni bunge ya Embakasi, Embakasi.
Jamaa nimeonaga project zake mingi za kusaidia watu mbaya.
Jamaa amefanya kazi.
So
So ni Honorable Babu mheshimiwa. Unajua hata tukiangalia madimples unapata hapo nje, unapata kwa kanjo.
Owino.
Watu wanahangaika hadi hapo nje unapata watu hiyo wana beg karibu na ofisi yake hapo. Na majamaa hata kwa ofisi siku hizi.
Walai.
Wewe hata mwisho ulimuona lini?
Kina mramba basi.
Ni mabiashara zake tu mingi mingi. So we babu, tunakupatia hii kiti 2027 babu kutosha. Au sio?
True that. Yeah man. I think hii show atacheki, si ndio?
Hiyo atacheki.
Ndai forward mpaka
So bonga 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 na watu kwa screen hapo.
yeah man. So inakuwaje mjamaa?
Mimi naambia wasee kila siku nawakumbusha youth for youth.
Youth for youth.
Kila siku ni youth for youth. So kama uko mtaani pale chukua kura muhimu. Usipige pige tu mdomo ati babu tosha.
Na una kura jo.
Naona kura manze. Sasa unajua kura yako muhimu, hiyo kura yako moja tunaipigia hesabu 2027.
Nachoma.
So hapo kwa mraia, kwa mbogi, mkiwa kijana usichochwe. Kila siku we shukuru Mungu na kila siku do the right thing at the right place at the right time.
True that.
Viongozi wanakuja wanaenda.
Yeah man.
Na wewe utabaki. Unaona sasa hiyo ndio difference. Wewe unajua wewe una pesa wewe. Na pia una lawyer.
Yeah, yeah.
Unajua hivyo. Unaweza na pale upo kwa mambo mingi na una lawyer. Wewe sana wewe nani wewe nani atakutoa?
Na ikuwe tena ni mambo zingine mingi.
Hakuna. So kila siku wewe kila mtu akuwe careful au sio?
Yeah man. So hapo hivyo kwa street manze, make sure una consider ule jamaa anakusaidia. Alafu hii kura vile inakaa manze, choose leader unajua ata come through time yote una ngori.
Ndio sasa.
Alafu usichague ule jamaa mwenye akishapata hii kiti ni jamaa na lost. Unaona? So watu wakuwe humble pale kwa street. Siku zote inakuwa ni kujituma na make sure unafanya the right thing at the right place. Alafu kuomoka ina deadline.
Akomoka ina deadline.
Yeah, so youth man ukiwa pale hivyo, by the way, usionee mwenzako uwivu, wewe jikaze tu, siku moja yako itajipa pia, si ndio?
Watu wajitume. Ndio sasa.
Yeah, so youth for youth. Alafu wenye watch video mpaka hapa mahali tunabonga manze, make sure umesubscribe kawe ni mgeni, alafu tuna give it thanks sana kwa support yenu, si ndio?
Au sio?
Yeah, so
So until next time, God bless.
God bless, yeah man.